Familia ambazo wapendwa wao walihusika kwenye ajali ambayo ilitokea katika eneo la Kericho, hasa wale kutoka eneo la magharibi ambapo basi hilo lilikuwa linaelekea, wameendelea kutoa hisia zao. Mwanahabari wetu Willy Lusige alipatana na baadhi yao na kututumia taarifa ifuatayo.
Wanasema ajali haikingiki, ila hamna kinachouma zaidi kuliko kufahamishwa kuwa mliondoka nao pamoja hawakufika mlikokuwa mnaelekea baada ya kuhusika katika ajali.
Gari yao ilichelewa kutoka, walichelewa kutoka. But sisi vile tulifika Nairobi wakasema wameshatoka. Tukawaambia okay, so tumekuwa tukicommunicate na hawa every ile station yenye tunafika tunawapigia, nyinyi mnaendeleaje? Wakasema they are doing fine.
Dadangu huyo mkubwa akasema sisi tutachukua gari nyingine, lakini sisi tukamwambia sawa. Sisi tulikuwa kwa gari watu watano, ndugu yangu pasta, dada yangu, mimi na wifi yangu.
Boma hili limebakia na majonzi baada ya jamaa wao wawili waliokuwa na safiri kuhudhuria maziko ya bibi yao kuhusika kwenye ajali hiyo, huku wengine watatu walioamua kuabiri basi jengine wakifika salama wasalmini.
Ukipiga simu zao ilikuwa ikiita, all of a sudden ya moja ikakuwa mteja ya huyo Susan. Sasa ya Linda ilikuwa iko on, so kuna mtu akashika.
Safari yao ilikuwaje tangia Nairobi hadi katika eneo la tukio?
Tukawapigia simu tukauliza mko wapi, wakatuambia gari yetu iko mbele yenu, tufateni tu, tutakutania Khayega tuchukue pikipiki za kuenda nyumbani. Sasa wakati alisema hivyo, kwa muda kidogo simu ikalia, wakasema wamepata accident, watu wamekufa.
Inadaiwa basi hilo lilitarajiwa kufika katika mji wa Kakamega mida ya asubuhi, lakini hali ikageuka ghafla baada ya basi hilo kuhusika kwenye ajali. Wasamaria wema wakachukua jukumu la kuwaarifu wapendwa wao.
Jaribu kupika huyo ambaye sasa nilikuwa mteja, namba ya Linda ndio ilikuwa inaingia, lakini mwenye alikuwa anashika ni yule ambaye alikuwa ameokota hiyo simu.
Sasa familia hii imebakia katika njia panda baada ya kilichojiri, isijue ikiwa iwapo wataendelea na maziko au la. Willy Lusige, KTN News, Kakamega.